Safari hii usiache hii iende. Absalom, unanisikia? Unanisikia? We ni mbegu ya hapa. Unaona hizo nywele ndefu zilikuanga zangu kabla sijakuwa kipara. Nilierevuka nikamtii mzazi. Mimi nimekuita meza ya Bwana tarehe 4 Disemba hadi tarehe 15. Amnon, wachana wanawake, njoo. Daniel, kama Amnon haelewi, njoo. Absalom, kama Danieli pia hana ufahamu, njoo. Adonija, Danieli ameanza, Absalom ameanza vituko vingine. Adonija, njoo. Wewe ni mtoto wa mke wangu, umetoka hapa. Absalom, Adonija, amsikii. Solomon, nikienda kuhubiri Ujerumani, twanga hapa Kenya, twanga Tanzania, twanga Rwanda, twanga Burundi, twanga South Africa. Jenga nyumba, nunua mashamba, endesha magari. Njoo Solomon. Usinipite, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, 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 unisikie. Bwana, unapozuru wengine, usinipite. Unayenitazama kwa runinga, kwa ibada hii ya meza ya Bwana, najua unijui, nilikuzaa kwa crusade, nimekuzaa kwa TV, nimekuzaa kwa YouTube, nimekuzaa kwa Facebook. Sijawahi kukuona. Niko na baraka zako. Njoo. Nasikia tu nilikuzaa. Nimetamani sana neema niliyopewa pia iingie kwako. Nimetamani sana uishi maisha mazuri. Nimetamani sana ujenge kwenu, uwe na nyumba, uoe kwa heshima. Sikujua uliokokea kwa TV, sikujua uliokokea kwa YouTube, kwa Facebook. Sijawahi jua kwamba huwa una tithe hapa na una sacrifice. Safari hii panda ndege usikose, panda gari. Tarehe 4 Disemba hadi tarehe 15 Disemba 2024. Kumbuka branches zetu zote zitakuwa hapa, zote. Wachungaji wetu wote watakuwa hapa. Gospel cleaners wote watakuwa hapa. Siafu wote watakuwa hapa. Na Solomoni wote waliozaliwa nje kwenye crusade watakuwa hapa. Na kuna baraka za kila mtu. Hakuna mtu atachukua baraka za mwenzake. Najua sijawahi kukuona, natamani kukuona. Sijawahi kukubariki tukiketi hivi ana kwa ana. Natamani sana. Njoo. Natamani kukuona na macho. Njoo. I invite you and I love you so much.
Mtu ako na swali? Hakuna. Ha? Ananiuliza kufunga ni dry ama sio dry. Nimesema nitapeana mwelekeo vile tutakavyofunga. Bado tuko na Monday na Tuesday, inakupa nafasi ya kupanga nyumba yako. Mtu amenielewa? Hizo siku mbili inakupa nafasi ya kujipanga kikazi, kibiashara, kwa nyumba yako na familia yako, ili unapoingia kwa mfungo na maombi haikutatizi. Sio nimefanya vizuri? Na pia kwa hizo siku nitakuonyesha vile tutakavyofunga na kuomba. Lakini najua kuna watu ambao tayari wamekuja kwa ajili ya meza ya Bwana. Niliambiwa kutoka hotelini, nimeambiwa na Mama Selina ambaye anakaribisha watu hapa. I know. So wakati huo hautakaa hotelini. Tukija hapa saa 3 kuomba, utajiunga na sisi. Uliza. Hai, huyu cameraman analala. Kama unalala nenda ukalala. Sasa kamera zote mbili zitakuwa hapa, siwe hapana. Nitawatandika. Uende unyoe hizi vitu. Karibu.
Mimi mwanangu mchungaji naitwa Richard Kibure Nyamuhanga, natoka Kuria pale, Kuria pale mpakani. Ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini nimekuja hapa baada ya dadangu aliyekuja hapa tarehe 4/5 na alikuwa ameugua, Ashas wakampeleka hospitali na akafia kule hapa Kilifi. Na tumetoka Wakuria 6 kutoka pale nyumbani tukaja hapa siku ya Alhamisi, na ikabidi kwamba tumzike hapa kwenye makaburi ya hapa hapa.
Kwa nini?
Huyo dada hakuolewa, alizaa watoto, lakini alizaa watoto baadaye hakupata mume, alikuwa Kericho. Si kwamba alikuwa ni muhuni, hamna.
So kwa desturi yenu hazikwi nyumbani.
Sisi Wakuria ni kwamba ikiwa aishakuwa babake alimpatia hata ploti. Sasa vijana wakaja wakatumia ile ploti vibaya. Sasa yule mama akakosa sehemu, wao hawakujenga na kwenda kunini.
Okay. Sasa desturi yenu anazikwa nje.
Anazikwa nje. Sasa tukaja kwamba chief akatukubalia.
Swali. Swali sasa.
Tumefika hapa, tumefanya kila kitu, mtumishi wa Bwana. Sisi tunataka kurudi pale kwetu, kule ni mbali, na wengine watatu wameenda, tumebaki watu wengine watatu.
Mnataka nini? Swali.
Sisi, mimi tuko tunaomba nauli kabisa ya kurudi kwetu nyumbani.
Watu wangapi?
Tuko watatu, mimi mzee na vijana wawili.
Kuenda Kuria ni pesa ngapi?
Ni shilingi elfu kutoka Mombasa ni shilingi 2000, basi moja kwa moja hadi Kehancha 2500.
Sawa. Mko na burial permit?
Niko naye.
Utaipeleka ofisini, huyo utampata ofisini, atanijulisha kesho, nitampa nauli, atawapatia.
Sawa.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, kindly, I have two questions and I wanted you to interpret for me a dream.
You are doing what?
I have two questions and I wanted you to also interpret a dream that I had.
Okay. What is the dream?
Nilijua Benny Hinn through you. So nilijua Benny Hinn through you.
You ulifanya nini? Benin.
Yeah.
Okay.
Yeah, so last month I had a dream. He had come to minister here in Kenya and he was in a church. So nilikuwa nimekaa hapo. So some two ladies wakakuwa ministered for and then it was my turn.
Wacha kuongea kama Gen Z, ongea kama mtu. Mimi ni analog.
Analog 1 plus 1 equals to 2. Sio 1 plus 1 equals to 2.
Okay.
Nitajaribu kuelewa. That was a light joke.
Sawa. Okay. So alafu alikuwa anawekelea mkono and then wanaanguka, akaniekelea mkono, I didn't fall down. And then he asked me, umekuwa in English, where have you been? You're late, I have your message. Kusema ukweli, we talked for hours, it felt like hours, but I don't know what he told me. So he had come to, he had a crusade.
When he asked you, where have you been, what answer did you give him?
I didn't say anything.
Okay.
Yeah. And so akaniambia, I'm late for my crusade. Can we just walk to the crusade so that niendelee kukupea the message that I'm supposed to give you? And we were talking, I remember seeing Pastor Billy.
Billy.
Yeah, I think he was one of the pastors who was arranging or helping him with the crusade. And then one thing I can say, I remember asking him about my baby daddy.
Baby daddy ni nini?
Baba ya mtoto.
Huh?
Baba ya mtoto.
Oh, uko na mtoto.
Yeah.
Sasa ukamuuliza about the baby daddy. Okay. I understand.
Yeah, but I can't remember anything the information that he gave me.
Yeah, okay.
Yeah, so I don't know. Yeah, so I had a dream last kuamkia Sunday, ninafaa kukuja nikuulize. So
Uliambiwa hivyo?
niliota nikikuuliza.
Kwa hivyo umekuja.
Nimekaa muniambie.
Umekam. Ngoja nikushow. Uwe attentive, sawa.
Okay.
The dream about Benny Hinn and the crusade, and you saw Pastor Billy anakuuliza, where have you been? You don't know what you answered.
Yeah.
Okay? Then ukamuuliza, what about my baby daddy, daddy baby?
Baby daddy.
Baby. Ni hivi ama double D?
Double DY.
Okay. Ukumbuki.
Yeah.
Then ukaona within the dream you are asking me.
Now this is a different day.
Huh?
It was a different day.
Yes, yes, yes. Another day. And you don't know what I answered you.
Yeah, I don't know.
So, ninakuelezea. Benny Hinn, this is the introduction. Because God knows that you believe Benny Hinn. Not believing in, you believe Benny Hinn. Unamwamini Benny Hinn. Ni mtumishi wa Mungu. Okay? Crusade, you are born randomly. Hauna kwenu, na nitakuelezea. Hauna kwenu, you are living spiritually randomly. Where you get a place to fellowship, that is where you fellowship. The crusade. And Billy, one of the ministers where God wants to direct you. One of the ministers of a ministry where God is directing you. That's why God is introducing Pastor Billy. Then where have you been?
Inamaanisha wewe you got lost spiritually. You are not in a position to grow. You got lost spiritually. In the spiritual realm, you are nowhere. Then unamuuliza, what about my baby daddy? Na yule mtu ambaye amekuwa akinilea, kulea huduma yangu, baby ministry, daddy, you are being raised by somebody irresponsible. Irresponsible. The father to your ministry, an irresponsible father. Mpaka hapo niongee Sheng ama Kizungu ama Kiswahili, nichanganye.
Zote zote.
Unashika?
Yeah.
Yes. Hiyo ndio wanaelewa, unashika. Irresponsible parent ambaye anakulelea ministry. Then you are asking Pastor Ezekiel, umekuja kuniuliza about maono na nimemaliza kushauri. The one who has been raising you, whom you listen to when you ask about your spiritual life, what can I do, is an irresponsible person. Because you are born spiritually somewhere. But the one raising your ministry, this person raising your ministry is irresponsible. That is why he becomes a baby daddy. But now you've come to ask, and I have answered you. Unahisi ni kama ndoto hiyo nimeielezea haikukamilika, si ndio?
Yeah.
Hivyo ndivyo ilivyo. Nikiongeza nyingine hapa, sio. God wanted to tell you this thing. You are born somewhere spiritually, and God is directing you to new life. You know Pastor Billy and you know Benny. Benny Hinn is not a minister in New Life, but you came to know him through somebody, Pastor Ezekiel. So Pastor Ezekiel, God tells you, Pastor Billy is part of the ministry. Then unaulizwa, where have you been? Because you've never been found, you've never been stable spiritually. You don't have a platform, you don't have an altar. Hapa ni kwangu. Where have you been? And yule anayekulea ambao unamuuliza, nimeona hii, hii nimefanya hii, hii nimefanya hii, is an irresponsible person. So God is sending you to Pastor Ezekiel to explain to you this, and I've done that. Unaniget?
But sasa how do I go about it?
Huh?
Nifanye nini?
Uelewe. Do you know why you don't understand? You are expecting point number 5. 1, 2, 3, 4, 5. You are expecting obvious answer. And God left you in suspense so that you can look for him more. Amewahi kuniacha in suspense so that I could look for him, search for him. When God leaves you in suspense to look for him, he loves you so much. More than your baby daddy.
Okay.
Wale watu Mungu anawaacha in suspense, ako na sababu na wao. Na anajua akikwambia why he is looking for you, utakuwa mnafiki. Utamuendea kwa sababu unajua destiny. But God will never show you your destiny when he wants to give you a great destiny. He will never. Na kama atakwambia destiny, hatakuambia barabara. Two things.
Mungu akikuonyesha destiny hata kuambia yale utapitia barabarani. Mimi aliniambia destiny, hakuniambia nitaendanga jela, hakuniambia siku moja nitaanikwa kwa TV kwa kitu ambacho sijui, hakuniambia nitakuja Mavueni, hakuniambia wazungu watakuwa watendakazi wangu. Yeye aliniambia nitahubiria wazungu na weusi na Waarabu na Waislamu na Wakristo. Hakuniambia utakuja kuniuliza maswali kama hayo. Hakuniambia watendakazi watanisumbua. Hakuniambia nitakuwa mwembamba hivi. Yeye aliniambia destiny hapa, hajaniambia chochote. Wewe amekuambia hapa, hajakuambia kule. Lucky are you. Ama unataka hii namba 5? Hata kama ninajua singekuambia, ili usije ukaipoteza kwa kufuata njia ya mkato, kwa sababu unajua kule unakoenda. Heri ufuate njia kamili ukitamani kile hujui kwamba umewekewa nini. Nimemsaidia?
Okay. My second question is,
Huh?
how do you ensure that family members, they don't get attacks? Because kuna time fulani ulisemanga eti your mom was not feeling well and then you told her, "Give me 2 weeks." So what is it that in those 2 weeks that you did that made her?
I said my mama was not feeling well, so then I did what?
And then ukasema akupe 2 weeks and then she'll be fine. So my question is, what is it that you do to make sure that your family members, they don't get into attacks like accidents, they don't get sick? Like, what is it that you do?
You become a watch lady. If you are not a watchman, you become a watch lady or a security officer. When they sleep, you pray. When they eat, you fast. When they don't go to church, you sacrifice. So when they are about to be attacked, God cannot allow any attack upon that family without telling you. Mtu amenielewa? God will never allow attack. Utaona mtu anaenda kukufa kwenu, tena utajua ni nani. Hivyo Mungu ashakuonyesha. Ukiamuka unaikemea, kisha unatuma sacrifice, mauti imepotea. Watch lady or a watchman. Kama unataka kuitengenezea jina nzuri, a security personnel ama security officer. Wakikula wewe unafunga. Hawaji maombi kabla ya meza ya Bwana, wewe umekuja mapema, uko kwenye hii nyumba ya eka 6.5. In the name of Jesus, I stand in the gap of my parents. In the mighty name of Jesus, I am the prophetess of my family. Whatever I bind here is bound in heaven. Whatever I loose here is loose in heaven. Whatever I say become a law in our family. I am the watch lady. I am the watchman. Nani anatamani kuwa watchman, watch lady? Njoo mapema maombi kabla ya meza ya Bwana. Narudi, narudi kutoka mbali, karibishe Bwana, narudi. Umeelewa? Lakini ameuliza maswali mazuri, si ndio? Si nimejibu watu kama 500,000 hivi. Very responsible person with very important questions. Kumbe kuna Gen Z wako na maswali ya maana. Mimi nafikiria mnachoma parliament.
Swali yangu ya mwisho pia niko na ushuhuda.
Haya.
Oh, swali yangu ya mwisho ni how do you I have a baby but You see how this world is right now, it's very difficult.
How you do what?
Hii world venye iko saizi, it's very difficult to, how do you raise a baby in a secular world? 'Cause unapata anajua hizi.
Who opened your minds? You children of the snake, who told you about this, the secrets of the kingdom? Nani anawaambia hizo vitu?
Si ni wewe nakusikizanga?
In this secular world, how can you raise a child responsibly where there is no father?
Yeah.
Nimekusaluti kwa niaba ya Gen Z wote. Saa zingine huwa mnakujanga ibada hii mkiwa wazuri, lakini saa zingine kama jana mnaniamukianga tu. Saa zingine mnanifanyia vituko kuanzia kona mpaka kona. Saa zingine mnakuanga wazuri. Anauliza maswali ya maana, si ndio ndugu yangu? How do you raise children in this kind of world? Si ndio mtoto wangu? Ujui nani ako na yeye wapi na anafanya nini. Ukimpa simu ujui amefinya wapi. Kule anakolala ujui ako na nini. Unajua nimeangalia simu yangu, ile simu yangu iko wapi? Wewe angalia. Oh, narudi kutoka mbali. Nimeangalia hii simu. Mami, wewe ni wa jana ama ni wajuzi? Wewe ni wa jana. Hii ya kwanza ni
King David's sons, beginning with the firstborn son.
na hapa ya pili ni
Instagram login.
mimi sijui Instagram ni nini, kulogin ni nini. Kwa hivyo mtoto wangu mmoja alichukua hii simu yangu akalogin kwa Instagram, si ndio? Sijajua hata ile logo ya Instagram, hata sijui kama ni Instagram ama Instagram. Ngoja. Insta. Mimi sijui kama ni Insta ama Instagram. Sasa huyu juzi niliuliza ndugu yao, juzi jana asubuhi nikamuuliza, ushaongea na dada zako? Akaniambia wanakuja kukuona umemaliza shule. Kwa hivyo ulienda shule ukakutana na wao? Akaniambia hapana, tuliwasiliana kwa Instagram. Nikamuuliza nini ni hiyo? Akaniambia ni njia nyingine tunawasiliana. Kwa hivyo mliwasiliana Instagram? Akaniambia eh. Nikamwambia huko sitamani kuingia na sitaingia. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mimi sina time ya kuchat. Badala ya kuchat na Instagram ni chat na Prayergram. So nilipoona hiyo Instagram ni Insta ama Insta, Instagram, nikakumbuka yule mtoto aliniambia ameongea na wenzake, na kweli wenzake wakaja jana jioni kwa sababu waliwasiliana na kwa Instagram. Mimi sijui kulogin. Mimi ni mtu mwingine mshamba sana, na hiyo ndio safety yangu. My safety garments ni ushamba wangu. I don't want to know many things. I want to know Jesus and the power of his salvation. Niko na kompyuta nzuri, alikuja akaiona, kaniambia daddy, unatumia hii kompyuta? Nikamwambia mimi sina time na hiyo, niende nayo eh. Dakika moja. Shh. Okay, now listen to me. Njia ya kulea watoto wa kisasa, be very very close to your child, very close, and become a great friend, sababu their greatest friends ni simu na kompyuta. I've learned the hard way. Be closest And be a great friend to your children. Because the greatest friend ni kompyuta na simu. Na simu ambao ni smartphone ikiwa na data, hiyo ni entire world. Na mtoto haangalii kile aliangalia jana. Mtoto ni adventure in the forest. Kuna mzazi anajua anaongea ukweli. Mtoto is an adventurer in the forest. Yeye anatembea msituni. Akipata mahali imeandikwa YouTube, shh. Oh. WhatsApp, shh. Instagram, shh. Twitter, shh. Na zile ambazo ziko na vituko vituko, hizo ambazo hajawahi ona. Anasikianga kuna kitu kinaitwa pornography. Umenielewa? Anasikianga kuna vitu vinaitwa hanging, murder. So ukiwa karibu na yeye ataongea. Mtoto huwa hana hekima. Ataongea pa, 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 mpaka anatamka zile mabaya, ndio utajua huyu amepotea hapa, huyu amepotea hapa, huyu amepotea hapa. Sasa utajua jinsi ya kumlea, kwa sababu akiongea anatapika hata zile ambazo alikuwa afiche. Alafu unamwelewa mtoto wako na unamshauri. Ukiwa mtu ambaye hawezi kaa karibu na yeye, atapotezwa na wengine. Kuna mzazi amenielewa? That is number one. Number two, usipuuze kurekebisha watoto, hata kama ni mtoto ngapi. Mtoto wako asiwe baby chololo, apelepele, abebi, aputuputupu, chichichichichi, kakakakaka. Saa ya kiboko ni saa ya atajua mzazi ananipenda, lakini nikikosea nitafanywa nini? Number 3, akibehave responsibly, muongoze kwa hiyo hiyo barabara, ukimtia moyo hata sahau. Akifanya vitu vizuri, mtie moyo kwa hiyo. Number 4, ambao ni number 1, introduce your child to your God. Hiyo ndio inakuanga number 1. Waenda ibada haumwachi, na hizo kelele zake unamweka hapa, apigie pasta kelele. Kuna moto inatokanga madhabahuni, ikikuangukia inaangukia mtoto, ukikombolewa anakombolewa. Ni kama ana watch movie. Sasa utamuona mtoto wako, kuna mahali anakuja anasema, nyinyi washirika hamunielewi, mnanikasirisha. Ni mtoto wako anakwambia, mama keti hapo. Altar versus altar. Mama, again, power versus power. Nao mama, unajua mtoto wangu ameanza kuiga tabia za Isaka. Hiyo ni mafundisho ya maana, nilipe. God bless you.
Ushuhuda?
Ninakuja baadaye.
Okay.
Hata niko na dakika 15 alafu narudi hapa.
As far as Pastor, I had a dream on Thursday.
Amen. Mko na dreams. Okay.
Okay, thank you. Niliota nikiwa naingia kwa shimo. Hili shimo ni kama kisima, kilikuwa kirefu sana. Nilikuwa na mwenzangu, but huyo mwenzangu siwezi mtambua, lakini tulikuwa tunawasiliana tukisafiri.
Mlikuwa?
Tulikuwa tukizungumza naye tukisafiri kwa hiyo shimo. Tulipofika katikati ya hiyo shimo, tulikuta mama na msichana wanaishi hapo kwa hiyo shimo hapo kando.
Wewe ongea.
Tulipofika katikati tulikuta mama na msichana wanaishi kwa hiyo shimo. Mimi nikawaambia itabidi muondoke hapa. Hapa sasa sisi ndio tutakuwa tunaishi hapa. Tuliambia huyo mama na huyo msichana, itabidi muhame, sisi ndio tutakuwa tunaishi hapa. So huyu mama akashtuka, akawa yuko helpless, but she had to obey because it was a command. She had to obey. Wakawa wanaondoka. In the process kuna kitu kilianguka kutoka kwangu. It was a piece of a necklace. Ilikuwa ni kama size ya kidole changu kidogo tu, kilianguka kwa hiyo shimo kikaenda huko chini. But nikiangalia kule chini kulikuwa na kitu kama matope. Ni shimo, ni kama ni kisima lakini kinaenda kukauka. Sasa kina matope huko chini. Na that piece of necklace, it was made of gold. Kimeanguka kwa hiyo matope. Sasa nikaambia mwenzangu mwenye niko naye, hiyo kenye imeanguka huko chini lazima niende nikichukue. Lakini nikiangalia kule chini hiyo shimo sielewi urefu wake, maana naangalia ni kama kuna maji, ni kama kuna matope, sijui kama nitazama. But hiyo kenye kimeanguka kule chini I must get it because it is very important to me. So tukaenda huko chini mimi na mwenzangu, lakini simjui ni nani. Sura nazungumza na mtu lakini simuelewi ni nani.
Ikaishaje?
Tukaenda mpaka kwa hiyo matope. Tulipoingia kwa hiyo matope, nikaingia na miguu yangu. But I'm being suspended, nisizame. I'm being suspended. Nikachokora ile matope na miguu. Nikachokora, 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 nikashika na miguu ile necklace. Nikainuka, kitu ikaniinua juu. I'm being suspended by some power. Kuinuka juu, nika reach out na mkono wangu wa right. Nikachukua. Wakati nilipokichukua, akikuwa kidogo venye kilikuwa something so big, ikajaa kwa mkono, made of gold and very shiny. Now kenye ilinishangaza ni nimetoka kwa matope, it is very shiny, haina matope. Nikaichukua nikaweka kwa mfuko wangu wa trouser nyuma. Baada ya kuweka kwa mfuko, sasa tena I was not being suspended. Nikasimama sasa kwa ile matope.
Uka?
Nikasimama kwa ile matope sasa.
Oh.
Wakati niliposimama kwa ile matope sasa, kwa hiyo hiyo matope hapo kando yake hiyo shimo ikafunguka. Kando nikaona kuna kitu kama dump site. Kwa hiyo matope shimo hiyo penye niko kumetoboka kando. Hapo kando sasa kuna kitu kama dump site imetupwa takataka. Nikawa natoa hii matope na nasukuma kwa hiyo dump site. Nilipomaliza kuitupa kusukuma hiyo matope kwa hiyo dump site, hiyo hapo mahali pakajiziba. Hapa pahali pakabaki pasafi, hapana kitu, lakini pako dry, hakina kitu chochote. Na dream ikaishia hapo. Sasa nikashindwa nilitoka kwa shimo ama sikutoka.
Hii necklace ilikuwa na nani?
Hii necklace mama mwenye alikuwa anaishi na msichana kwa shimo.
Ilipoanguka ilianguka kutoka kwa nani? Ndio alikuwa naye.
Wakati nilimwambia hapa ni sisi ndio tutakuwa tunaishi, lazima utoke, hiyo necklace ikaanguka na wakaondoka. Na nikasema hiyo necklace, hiyo kitu kenye kimeanguka lazima nikifuate. Tukaenda kwa shimo huko chini.
Okay. Hii ndio utafsiri wa ndoto yako. Getting into a pit, but you are two people. In your spiritual life, you don't live alone. You always have a company, but they are not reliable. They are not people whom you can go with far. You found a mama and a daughter in a pit, na ukaambia hapa si kwenu, mtoke. Kuna mahali ambapo kuna uzuri wa Mungu, lakini panaonekana hapafai, na wale walioko huko hawatambui ni nini iko hapo, na wewe pia unapoenda hapo haujui uzuri wa hapo. Hii ni kitu kinakuja kufanyika kwamba si kwamba imefanyika. Wewe pia hujui uzuri wa hapo, wale wako hapo hawajui. Wewe kile ambacho unajua ni kwamba kuna kitu kinakwambia kaa hapa na kwa lazima. So You will displace some people without knowing how good the place that people see muddy. Inaonekana hakuna kizuri hapo ndani, hakuna kitu mtu anaweza toka nacho. Wewe hujui, lakini hawa watu hii dhahabu ni yao, and they are very careless. They are not using this gold. Ni yao, hapa ni kwao, lakini ni mahali ambapo mtu akitazama hawezi akaona kitu kizuri. Nothing good can be found there, and you find yourself there. So wakati watatoka wakisema kwanza ni mahali ambapo hakuna kitu, ndio macho yako yatafunguka, utaona kile ambacho huwa kiko hapo. Umeelewa ama bado naongea kwa mafumbo? Kama uelewi niambie.
Sijakuelewa vizuri.
Okay. Kwa hivyo nitakuongelesha kama mtoto. Sawa? Nilikuwa nakuongelesha kama mtu mkomavu, lakini nikikuongelesha kama mkomavu ukakosa, nitakutesa. Si nimuongeleshe kama mtoto aelewe. Kuna mahali kuna watu wanamtumikia Mungu na kuna mtu anafahamu kwamba kuna kitu cha maana. Ni sawa na ile injili nilikuwa nahubiri. Hakuna mtu anafahamu. Wale wanaomtumikia Mungu hapo, wale wanaoshiriki hapo, hawajui Mungu aliye hapo, wala hawafahamu. Wao wako hapo tu. Na watakaposema we pia umekuja, unataka kuwa hapa, si ukae, sababu hapa hakuna kitu. Then watapoteza kile walikuwa wamepata hapo. Maana mtu akitoka kwa ministry, sio kwa uzuri, kwa akili zake, huwa anapoteza ile nyota, then itaanguka kwa matope. But the grace that is there in the ministry will help you discover ile nyota iko hapo. Utakapoichukua utaiona kumbe ni kitu kizuri sana. Hawa watu walipoteza, waliacha na hawajui, wao wakaenda. Immediately utaanza kupatengeneza pale. Ile matope wale hawakuitoa, watu hawakusaidia pale kuwa pazuri, wewe utaifanya kuwa pazuri na wengi watapaona kuwa pazuri. Si kwa sababu walipatengeneza, ni Mungu alikutumia kupatengeneza. Na wao hawakujua thamani ya ile nyota iko pale, na wewe utaiona kuwa kitu kikubwa sana na kitakusaidia. Yule utakayeingia naye kwa hiyo madhabahu hatajua hiyo ni ujumbe wako wewe tu, na hawezi faidika. Hata kama utaingia naye kwa hiyo ministry na ukaona anaelewa, haelewi. Na hiyo program sio ya watu wangapi? Ni ya mtu mmoja, na huyo mtu ni wewe, na hakuna mtu mwingine anaweza kuichukua. Hiyo umeelewa sasa? Nikiweka wazi unaelewa? 5 minutes. Kama ni kazi atapata tu. Hapa tunaongea juu ya vitu muhimu. Kibarua, kazi, hiyo ni kitu rahisi. Mwanangu usijali, sawa? Niko hapa, usijali. Nitasimama hapa, nitatuma roho. Itakuja kwako hata kama uamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Hedi Odhiambo. Nimekuja kurudishia wewe asante.
Ha?
Nimekuja kurudisha shukrani.
Swali.
Yani asante. Ulinisaidia.
Nilikusaidia?
Nilikuja hapa mwezi wa pili.
When? Mwezi wa pili?
Ya.
Kivipi?
Ikawa hii mguu ilifura, ilikuwa na vidonda.
Ilikuwa na kidonda?
Ya, nilikuja na slippers, sikuwa navaa viatu.
Na ukapona?
Imebaki kidogo, kwengine zote zimepona.
Hebu nione.
Si unaona hii ndio imebaki sasa.
Hebu vuta tu long.
Hizi zilikuwa ni vidonda mwezi wa pili.
Ilikuwanga vidonda huku zote. Wakati ule na imekaa miaka sahii ni ya 3 sasa, lakini hii vile nilikuja huku sahii imepona.
Wakati
Hii tu imebaki kidogo zote, na nilikaa kama miaka 3
hizi zilikuwa ni vidonda tu. Jamani, si Yesu ni mzuri? Asante.
na sikuwa navaa viatu.
Sasa ishi baba, ikauke yote na uishi, alafu maisha yako yaanze upya.
Yeah.
Na kama iwezi kuanza upya, hapo umefika huo umri, baraka zile ulipoteza tangu ujana mpaka sasa hii zianzie hapo kwa jina la Yesu.
Na kitu ya pili, Pastor, si kwa ubaya, we ni binadamu. Wewe uliniambia nilete baba yangu huku, lakini kawa alikataa. Alikatazwa na mandugu zangu.
Alikataa
Alikatazwa na mandugu zangu kukuja huku.
kuja huku. Oh, nilikwambia umlete.
Ya, juu niliambia hii mguu ilikuwa na sababu.
Alikuwa na shida gani?
Pia baada muda kidogo akaanza kuwa mgonjwa. Patikana na throat cancer. Ila alipatikana na throat cancer.
Sasa yako wapi?
Amekufa. Amekufa last kama miezi 3 hivi.
Mtu huwa anasikianga nikiwaambia hakuna haja ukufe, njoo hata kama unanichukia upone, alafu uende. Si huwa anasema? Huwa anasema hivyo. Hakuna haja ukufe na watu wanaishi. Hebu nipe hiyo kamera. Sasa hivi akiwa mgonjwa ama akiwa amekufa.
Akiwa mgonjwa.
Huyu mzee alialikwa ili apone, akakataa. Akakatazwa na ndugu za huyu ndugu. Sasa huyu ni marehemu, ameisha. Lakini kijana wake aliyetii akaja, ni huyu na anaishi. Naomba nimuongeleshe mtu. Najua uliambiwa mimi ni mbaya, uliambiwa sifai, mimi ni devil, mimi ni mbaya, mchafu, nabii wa uongo, muuaji. Lakini sivyo, hayo mambo ni ya uongo na siwezi nikajitetea. Lakini wewe uliambiwa shetani amekufanya hivyo ili ukufe ukiwa kwenye shida. Na kuomba hivi, hizi shuhuda unazozitazama zote haiwezekani ni za uongo, nidanganye hao watu wote eti wewe ndio sasa unaelewa. Na kuomba hata kama unanichukia, hata kama uliambiwa usije, njoo ufunguliwe, ubarikiwe, upone, ukombolewe, alafu uende kabisa. Bora tu unaishi. Hakuna haja anayenichukia akushawishi ukufe kwa sababu ya kunichukia. Mimi sikupendei chochote, natamani tu kipawa nilichopewa kikusaidie. Kwa hii tarehe 4 mpaka tarehe 15, hata kama unanichukia, njoo tu upokee hii neema ikusaidie kama huyu ndugu. Alafu hata kama hutarudi, uende. Ikiwa wanasema mimi ni shetani, na basi shetani yangu inaponya watu, kwa nini hapo ukae na unakufa? Si uje basi upone, alafu rudi kwa huyo Mungu wako. Inakuwaje shetani anaponya watu na unasema uko kwa Mungu na unakufa? Si uje basi nikupe hii inayoponya watu, alafu ende. Sasa angalia, unaugua na unasubiri Mungu malaika atibue maji, na malaika wako mbinguni, Yesu ndiye anafanya kazi. Si uje Yesu akuponye kupitia kwangu kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, alafu uende nyumbani kwako, angalau watoto wako wakuone, vijana wako wakuone, familia yako ikuone. Hatuna pesa ya kununua mbao na hatuna pesa ya kuandaa matanga. Njoo hapa upone wewe. Hakuna mtu ako na pesa za kununua nguo ya jeneza, utatusumbua. Wewe njoo upone. Karibu.
Praise Jesus.
Amen.
Mimi naitwa Emmanuel. Nina maswali kama mawili. Swali la kwanza ni nitafanyaje baada ya yule ambaye alitumia neno la Mungu kuweza kuninasa kusema kwamba Kristu amesema, Kristo amesema, ananitisha, alafu sasa na alikuwa wa kike akakuja akanichukua, nikawa kama mume wake, nikaacha ndoa yangu, nikaacha watoto, nikaacha kila kitu. Akachukua pesa nyingi akatumia, akasema tuanzishe orphanage huko Uganda. Nikimuuliza hii orphanage mbona siruhusiwi kwenda, ananitisha kuniambia una interfere na kazi ya Kristo. So ikachukua milioni ya pesa, hata nikakosa kila kitu, nikakuwa maskini, hata singekuwa na cent. Wakati nimemjua pastor tukiwa kule Kasarani, hata hizi nguo nimevaa, nilikuwa navaa socks ambazo zimeshonwa kwa sababu singenunua. Nikipata pesa hata za mshahara hivi, anasema Kristo amesema ya kwamba pesa zote zitumike kwa sababu ni kazi yake.
Sasa alikuwa pasta wako ama alikuwa mpenzi wako?
Alininasa kama mpenzi. Sasa alitumia neno la Mungu kuninasa, ati Kristo amesema ya kwamba, nikaacha, nikamchukua yeye, ati yeye ndio Kristo ametaka.
Ukaacha ndoa yako ukaenda. Sasa hata kama kuna mahali mtumishi wa Mungu alichukuanga mshirika akawa bwanake, Biblia gani mlikuwa mnatumia?
Sijui alininasa kwa njia gani.
Nimekuelewa. So unauliza
Nitafanyaje kwa yale yote ambayo alitendeka, kwa sababu kuna mambo ambayo alikuwa amefanya tayari, kama apart from kuchukua pesa nyingi, alikuwa pia amenipa ring akisema Kristo anasema ni ring hii. Jana ndio nilikumbuka wakati nilikuwa naoga ya kwamba this ring is not mine because it's not my marriage, nikatoa.
alikupa ring.
Alisema Kristo ndiye amesema, akachukua ring yake akaweka kwa mkono wangu. Sasa ikakuwa ya kwamba basi yeye ndio mke halali.
So unauliza utafanyaje?
Nitafanyaje kwa ili kila jambo likamilike, kwa sababu kuna mambo ambayo yalitendeka ambayo hasa mke wangu alikuja akaona kwamba basi pengine tuachane, lakini baada pengine kuanzia siku ya Kasarani ndio akaanza sasa kuniongelesha kurudi.
Damu, oh damu ya Yesu, damu ya Yesu, na nguvu za shetani. Kwa nini mnavuta mrenda na mimi naenda? Mkivuta sana haimaanishi nyinyi ni watakatifu sana. Imbeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Worship sio nyimbo za kuvuta. Worship inatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lililo ngumu la kumushinda. Hata hiyo yako itaoshwa yote na utarudishiwa kile ulichopoteza. Bwana Yesu asifiwe. Ninapeana nafasi tano za ushuhuda. Ninapeana nafasi tano za ushuhuda. Kile kinanishangaza mpaka leo, hata wale wamenisikiliza zaidi ya miezi 6, nisipowaongelesha hawaamini watafunguliwa. Hiyo kitu huwa inanigonga mpaka najiuliza, nitarukaruka ndio waamini? Yaani anaamini asiponiongelesha hawezi funguliwa. Si unasikia bado anaongea? Si umvae kama nguo basi. Wale wote walioniuliza maswali, nimejibu swali, sikuwaombea. Ndio nataka kuombea watu. I'm very careful not to deal with individuals in the midst of thousands of people. I pray for everyone so that whoever believes receives it.
Mimi sina ubana. Baba, upone. Damu yako isafishwe kabisa kabisa. Hizi figo zako zifanye kazi, maini, uwe na afya moyo kwa jina la Yesu. Ninaelewa kitu ambacho uelewi. We keti chini. Nitakufukuza nje. Nitakufukuza nje. Nitakufukuza nje. Wewe uko na hakika eti wewe nisipokuongelesha sitaki kusikia na sitasikia kama huwezi kutii. Yeyote yule ambaye anaona ni lazima nimuongeleshe, nisipomuongelesha huyo mtu wake anaenda kufa, wewe mpeleke nyumbani akufe. Haiwezekani huyu ako na buibui, wewe nikusikilize alafu wewe upone, huyu asipone. Atapona mara 100 basi. Yesu atatuponya waliosema na wasiosema, waliozungumza na wasiozungumza. Tusiwe watoto milele. Paulo anasema kuna mambo ningewaambia kama watu wazima, lakini nyinyi wa Korinto bado ni watoto, mnakunywa maziwa. Mungu haiwezekani aponye mtu kwa TV na wewe umekuja na kwambia kaa utafunguliwa na umesimama. Pastor, hapana, njoo. Naenda. Sababu unataka kunitengeneza kama paka wako. Saa zile unanihitaji, pastor njoo hapa, ombea huyu. Kwani mimi ni paka wako? Pia uwe na heshima, sababu haunilipi mimi, kipawa changu hailipiwi. Tafuta yule pastor ambao unaweza ukamlipa, ukamwambia you come, how much money? 500,000. Keti hapa, akuombee masaa 5. Mimi utoe usitoe, utapona kwa jina la Yesu Kristo. Useme usiseme, utafunguliwa kwa jina la Yesu. Ukasirike ufurahi, utapona ukiwa unakasirika hivyo. Haiwezekani huyu Mungu akaponya huyu mama na aache huyu. Kwa nini? Na anajua hao watu ni maelfu ya watu, siwezi nikawazungumzia wote. Si ni kweli? Naweza nikawaongelesha nyote kweli? Sasa we Mungu aniambie sasa ni huyu msichana Gen Z na yule mwingine na yule ndugu eti ndio watapona kwa hii nyumba yote? Nitamuuliza kwa nini awe na ubaguzi? Yeye ni Mungu anayeona moyo wa mtu, sio sura ya mtu. Na anajua mioyo yenu nyote. Anajua mnafiki na anajua mkweli. Upone, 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 ukombolewe, upokee neema, ubarikiwe. Tingisha mtu mwambie uwe na imani. Yaani huyu msichana wangu ambaye hajui mbele na nyuma, huyu mtoto wangu, Mungu akose kumfungua ati kwa sababu sikumuongelesha. Huyu, hawa wazazi wangu na huu umri, Mungu akose kuwafungua, na mimi nimeongelesha yule ambaye uko na miaka ngapi? 10 na ngapi? 20 ngapi? Sasa unafikiria ni miaka mingi sana, 26 ni jana. Sasa niache hawa wazazi wangu niongeleshe yule, alafu Mungu akose kuwaponya hawa, si nitakuwa nimefanya kitu ambacho hakifai? Nikijua Mungu anaponya niliyewaongelesha, ni kwa heshima nitaongelesha hawa, sababu hawa ni wazazi wangu. Lakini najua huyo Mungu anaponya yeyote aaminie, anabariki yeyote aaminie, anafungua yeyote aaminie. Amini, amini nakwambia, amini, amini, yeye aliyemwamini Bwana anao uzima. Testimony ya kwanza. Baba, ni testimony. Mtu ampe microphone. Sijawahi kuona testimony kama hiyo. Nimeinua mkono kabla sijasema testimony, naye akainua na mimi. Testimony ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuja kumshukuru Mungu maana wiki mbili zilizopita, Ijumaa, Jumamosi yake Saa 6 usiku kulikuja kipande cha nyoka kikaingia kwa godoro. Mimi napiga ngumi, nafikiria ni panya, kumbe napiga nyoka. Na nilimpiga ngumi za kuhesabu.
Unapiga ngumi.